Unachokifanya kwenye nafasi yako sasa, unachokifanya usikifanye kwa lengo la kushindana na mwingine. Ni muhimu sana hili. Haijalishi mahali popote ulipo, kwenye nafasi yote ile, kama kuna kitu unahitaji kujua, Mungu alipokuleta duniani ni kwa sababu kulikuwa na kazi ambayo hakuna mtu alikuwa ameandaliwa kuifanya kwenye nyakati yako isipokuwa wewe. Hujasikia ninachosema? Mungu ameleta duniani watu wengi sana, wengine walishakufa wengi tu, na wengine wataendelea kuzaliwa. Hakuna wanaofanana kila kitu, ile kwamba akamfanya kila mmoja peke yake. Wote tuna ubongo, lakini tuna akili zinatofautiana. Biblia inatuambia tusifanye kwa mashindano. Chochote kile ambacho Mungu anakupa kufanya mahali popote pale, ondoa lengo la kushindana. Kwa nini? Kasome Biblia yako. Paulo anaposema na kaza mwendo, si mnakumbuka maneno yake, na kaza mwendo. Alafu anazungumzaje? Nimewekewa kitu gani? Taji. Tunaenda sawa sawa. Kama vile ambavyo Mungu alituwekea wokovu kwa kila aminie pale msalabani, na pale msalabani pia aliweka taji kwa kila mtu ambaye atasimama kwenye neema yake na kuitumia na afike mahali Mungu kile alichompangia akakifanya. Taji yake ipo. Nasema hivi, huwa umeokoka hujaokoka, nafasi yako ipo kama hujaokoka. Kama umeokoka, nafasi yako ni ya kwako. Usingeokoka ingebaki kiti tupu. Biblia inasema msalaba ni kwa kila amini. Manake kama watu wote dunia nzima saa hii wataamini, msalaba utawapokea vizuri. Hakuna atakayesema unatubana. Hayupo. Vivyo hivyo na kitu chochote kinachopita kwenye msalaba ambacho pamoja yake ni kusudi la Bwana na taji zinazofuatana na kusudi la Bwana, uwe na uhakika ziko kwa ajili ya kila mmoja. Usipopata taji yako, usije ukafikiri ya kwamba kuna mtu amechukua taji yako. Maana yake ni kwamba wewe hujafikia kupata taji yako. Hamjanisikia ninachosema? Mnakumbuka Biblia inapozungumza juu ya kukimbia, juu ya mbio zilizowekwa mbele yetu, si mnafahamu mpango wa Mungu? Nisikilize vizuri. Kila mtu ana taji yake, kila mtu ana kikombe chake, inategemea juhudi zake. Wakati wewe unasema Yesu ananisaidia kwenye huduma, na mwenzako anasema Yesu ananisaidia kwenye huduma, na huyu wa huku anasema Yesu ananisaidia kwenye huduma, hakusaidii kushindana na huyu, hakusaidii kushindana na huyu, anakusaidia kushindana na kila chochote kinachopingana na wewe usitimize kusudi la Bwana. Usitumie neema ya Mungu kupigana na watu. Watu wakiwa milioni 1, wote wameokoka, wote wana Yesu ndani yao, wote wanategemea neema yake. Hiyo neema alimgawia kila mtu ya kwake kufuatana na wito aliyomuitia. Mungu hatakupa kufuatana na kitu ambacho amempangia mwingine. Atakupa zawadi, atakupa taji kufuatana na kile alichokupangia wewe. Haleluya. Ni vizuri sana uweze kuelewa hili, kwa sababu watu wanaanza kunyang'anyana. Mbinguni kuna nafasi yako, usipoitumia iko tupu. Taji yako ambayo Mungu amekupangia ni ya kwako. Ingekuwa kwamba wale waliowahi mwanzoni wamechukua taji zote zimeisha, sisi tunaofanya kazi sasa, ninamaanisha zingekuwa tunasema zimeisha, tunafika getini na Petro kama yuko getini anatuambia mmechelewa, wakina Paulo walishachukua. Paulo alikuwa na taji yake, Ibrahimu alikuwa na taji yake, Yeremia alikuwa na taji yake, Nehemia alikuwa na taji yake, na mimi nina taji ya kwangu, na mke wangu ana taji ya kwake, na wewe una taji ya kwako. Unahitaji kuwa na bidii kufanya kile Mungu alichokuitia. Taji yako inakusubiri kule, na atakayekupokea mwisho wa line ni Yesu, kama vile atakavyompokea na huyu mwisho wa line ni Yesu, na atakavyompokea yule mwingine na kwenye line ni Yesu huyo huyo. Ndio maana Biblia inasema msifanye kazi yake kwa mashindano. Unashindana na nani ili upate kitu gani? Unahitaji kutembea katika neema ya Bwana. Ukifika kwenye ofisi, ukiona mtu anashindana na wewe, kisikusumbue, uendelea kudumu katika neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine sio kwamba tu wanakukataa, wanaanza kukupiga vita. Kwa hiyo mimi niko hapa kukuambia, kama ulikuwa unasikia kukata tamaa kwa sababu ya kukataliwa, kwa sababu ya kupingwa na watu, kaza mwendo, kaza mwendo, kaza mwendo, kaza mwendo, kaza mwendo, kaza mwendo, songa mbele. Songa mbele, taji yako inakusubiri. Hakuna mtu atachukua taji yako. Hakuna mtu, yeye akifaulu atapata taji yake, na atashangaa wakati na wewe unafika na unapewa taji ya kwako. Ni hatari sana kugombania nafasi ambayo sio ya kwako. Mungu anampa kila mmoja kufuatana na nafasi.